Nitumie 10,000. Ila nikija huko utanipa 40,000. Wewe si shemeji yangu wewe. Inawezekanaje yani mimi tena mimi yani uzingatie chochote yani kivipi?
Mimi naelewa kama wewe shemeji yangu, lakini sasa mimi nimeshindwa kujizuia yani.
Unanipa wakati mgumu, lakini unanipa wakati mgumu yani nashindwa kuelewa yani kwamba inakuwa kuwaje yani.
Sasa ugumu uko wapi? Mbona jambo jepesi tu ili hapa ushansoma. Yaani jambo jepesi. Kwa mimi sitomwambia mshikaji. Labda wewe ndio umwambie, umeona? Mimi ninachokihitaji tu sio kama nataka niwe na wewe mpenzi wangu, hapana. Mimi nataka nipoe tu na wewe yani. Nipoe na wewe usiku wa leo tu. Mimi sasa hivi nakutumia nauli hapo. Wewe njoo hapa samaki samaki. Kesho asubuhi mimi nakuzingatia.
Nitumie 10,000. Ila nikija huko utanipa 40,000.
Yes, it's me Zompa again, kama kawa, kama dawa, kama kawaida, niko na wanangu wa nguvu, niko na familia zangu hapa.
Ya Ken TZ, Ken Mtanzania, Ken Brand, nipo na mwanangu hapa.
Mle Chichi
Okay, poa.
TZ.
Ya jamani, tuna jambo moja hivi, tuna jambo fulani hivi ya lina ukubwa wake bwana. Kuna mchizi amemcheki Kenny Mwamba, anaitwa Duli. Ya kuna mwanetu mmoja ya wanamuita
Bwana Abdul Abdalla.
Duli leo.
Abdalla. Hiyo tuko na Abdalla bwana. Bwana sema sikia, kwa sababu mic tunazo mbili, Chichi akae katikati au ya akae katikati.
Ya chichi njoo hapa.
Sasa tuna mic mbili. Kwa bwana Mwamba alimcheki mwanetu Kenny hapo, akamwambia bwana, sikia, mimi nina demu na shemeji yako mimi nampambania sana, namgharamikia sana, lakini yuko Morogoro chuo cha Mzumbe University.
Of course.
Shemeji yetu yuko pale anasoma, lakini Mwamba yuko Dar es Salaam. Chansoma. Ya kwa maelezo yake kwamba demu anampenda sana, wanapendana na mshikaji anagharamika vitu vingi sana kwa demu wake. Kwa anahitaji kujua, je, demu wake ni mwaminifu ama vipi? Si ndio hivyo bwana?
Yeah.
Of course. Yeah. Mwamba anataka kujua je, demu wake hawezi kumchiti kwa sababu demu wake kule anamwahidi kwamba hana mtu yoyote. Umeona, yupo yeye kama yeye. Hawezi kuanzisha mahusiano mengine kwa sababu huyu jamaa wa huku da anamkea, yani kwamba analipa ada, mambo mengine analipa, michango ya shule analipa. Kwa sababu jamaa anataka kuhakikisha je, kweli demu ana msimamo?
Yaani mchizi analipa nini mpaka ada ya shule?
Umeona? Analipa mpaka ada ya shule. Umeona bana? Ehe, kwa anataka kujua je, demu anachomwambia mshikaji ni cha kweli? Mwamba ndo amenicheki mimi bwana, nataka tumchallenge mama mtu. Tuone je, ataruka hii challenge. Kwa sisi tumeleta hapa mbele yenu, tunataka tu challenge sasa tuone kile jamaa anachokiamini ni cha kweli.
Pamoto.
Si dem tutaruka naye wani, tutampigia simu, tutajua tunamchallenge vipi, umeona, mpaka aje kwenye mfumo. Kama atatoka basi Mwamba yupo sahihi, kama atajaa Mwamba pia ataona, atajua kwamba demu anamchiti. Au unasemaje wanangu?
Ya.
Ya. Kwa hiyo sasa bila kupoteza muda, wewe mshikaji amekupa namba za shemeji.
Fuck.
Namba amenipa. Namba amenipa.
Ya, kwa kama namba tunazo jamani, sisi bila kupoteza muda tunakwenda kumpigia shemeji yetu. Tutakachokifanya sisi jamani, tuna fanyeje mwanangu ili ajae, maana tukimwambia sijui taja jina watu hiyo sasa hivi ushaistukia.
Hayo ameistukia hiyo.
Hiyo ushaistukia, maana sasa hivi kila mtu nikimwambia taja jina wanaogopa. Ah, wewe utakuwa Zompa. Wewe utakuwa sijui nani, wanaogopa sana.
Sasa cha kufanya tumpe simu mchizi. Naongee naye.
Alafu
Zompa again.
Wewe utakachomwambia.
Yes, kasema ipo Morogoro. Na wewe Morogoro si mwenyeji?
Ya.
Of course.
ya Morogoro napaelewa.
Wewe sasa cha kufanya, wewe mtongoze.
Ni kumwatia kama nao kwa Morogoro afu force mzigo.
Bwana Fosi, bwana mimi nipo Morogoro.
Au unasemaje?
Mwanangu anataka mimi nimwektie kama niko Morogoro afu tu force mazingira.
Alafu tuone je ataruka. Ataruka.
Kwa sema hii challenge kama ningekuwa niko Morogoro, yani huyu ningemtokea uso kwa uso.
Huyu Morogoro kwao, huyu jamaa mnayemuona, huyu jamaa Zompa.
Ya mimi Morogoro ni familia, nimekaa sana naelewa mazingira kule.
Ehe, kwa mitaala leo akisema bwana mimi nipo Morogoro sehemu gani?
Ya Morogoro naijua vizuri sana.
Anapajua. Umeona?
Juzi tu nimetoka huko.
Kionda sijui wapi.
Kionda, Mazimbu Road, Mkundi, Makunganya. Tunaenda mpaka wapi Kumzumbe, sijui Msamvu, Mafisa,
Atajie namba mpe.
Oh, namba hii hapa mimi naruka naye wani.
mpaka Mashimoni. Wayampigie mtia loud speaker tumsoundishe. Tupo wataalamu wa mambo, wakali wa swaga. Wa simu inaita jamani.
Ipo.
Halo.
Inakuaje Zu?
Poa, mzima.
Fresh, uko poa?
Uko poa, nani?
Samani, mimi bwana naitwa D.
Aha, B. Nakusikiliza.
Dani D. So sasa mimi bwana ni mshikaji wake sana na Duli.
Abdul?
Rafiki yake sana na Duli. Mimi naishi Dar es Salaam lakini nimekuja Morogoro one time. Hapa ninavyoongea na wewe niko Morogoro sasa hivi.
Kuna shida gani kwa Shem?
Sasa Kipindi niko Dar bwana, mimi mshikaji mara nyingi sana nionyeshaga picha zako bwana, huyu shemeji yako yuko Morogoro anasoma chuo cha Mzumbe pale, umeona bwana. Kiukweli mimi yaani toka kipindi niko Dar nikiangalia picha zako nimevutiwa sana na wewe, anasema ah, ndio hivyo shemeji yangu, kwa nilikuwa nashindwa kuongea chochote. Sasa leo nimekuja Morogoro. Kwanza kabla sijaja nilifanikiwa kuiba namba zako kwenye simu yake. Yaani nilichukua namba lakini mshikaji mimi sijamwambia. Kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nakiomba, samani kama nitakuwa nakukosea, lakini mimi nakuelewa sana kwa sababu nimekuja hapa Morogoro na ninakaa siku mbili, nilikuwa naomba kama utojali, yani usiku wa leo mimi nipoe na wewe, afu mimi nitakuzingatia chochote yani.
Wewe si shemeji yangu wewe. Inawezekanaje yani mimi tena mimi yani uzingatie chochote yani kivipi?
Mimi naelewa kama wewe shemeji yangu, lakini sasa mimi nimeshindwa kujizuia yani. Kwa mimi naamini yani kwamba huwezi jua ni kwamba kesho itakuwaje, lakini mimi naomba nipoe na wewe na mshikaji wangu asijui chochote yani, mimi sitomwambia. Tufanye siri mimi na wewe. Yani kama utaamua kuendelea kuwa na mshikaji, wewe endelea naye, lakini mimi naomba sana nipoe na wewe yani, lakini nitakuzingatia mchumba, nitakuzingatia yani, mimi niko tayari nikupe hata laki yani.
Hapana shemeji, mbona unanifanyia hivyo lakini?
Nisikize sasa kwanza.
Wewe ni shemeji yangu.
Naelewa. Kwani wewe utamwambia mshikaji?
Hapana, kija kujua je? Kuna kivyovyote ambaye anaweza akajua.
Sasa
Huwezi jua, huenda kaidivert namba.
sikia, wewe wasiwasi wako kwamba ni mshikaji atajua au vipi?
Hapana, hata hivyo wewe ni shemeji yangu, sasa inakuwaje yani tunakutanaje yani?
Hem, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa sasa hivi naweza nikakutumia hata nauli alafu uje maeneo ya samaki samaki hapo shansoma. Mimi tupoe wote tu mpaka asubuhi. Yani mimi kuna mazingira na asubuhi mimi nakuzingatia yani. Mimi nakuahidi hatojua mshikaji.
Da,
Mjaribu kunisikiliza bwana. Mimi niko tayari.
mbona unanipa wakati mgumu lakini unanipa wakati mgumu yani nashindwa kuelewa yani kwamba inakuwa kuwaje yani.
Sasa ugumu uko wapi? Mbona jambo jepesi tu ili hapa shansoma. Yaani jambo jepesi. Kwa mimi sitomwambia mshikaji. Labda wewe ndio umwambie, umeona? Mimi ninachokihitaji tu sio kama nataka niwe na wewe mpenzi wangu, hapana. Mimi nataka nipoe tu na wewe yani. Nipoe na wewe usiku wa leo tu. Mimi sasa hivi nakutumia nauli hapo. Wewe njoo hapa samaki samaki. Kesho asubuhi mimi nakuzingatia.
Nitumie 10,000. Leo nikija huko utanipa 40,000.
Nikutumia 10,000.
Eh,
Ah, basi poa, haina shida. Mimi kesho nakutumia 10,000 na kesho asubuhi nitakupa 70,000.
basi sawa.
Kwa hiyo unakuja.
Eh, nitakuja lakini da,
Sasa hiyo lakini achana. Sasa sikia.
leo nitajitahidi.
Usikate simu, usikate simu. Usikate simu. Hii namba sina.
Nikate mkate.
Ah, usikate simu. Hii namba sinapokea hela.
Namba inapokea.
Poa, tumtumia.
Tutamtumia 10,000. Leta simu.
Poa, usikate simu.
Haya poa.
Ikiingia uta
Afu uniambie ikiingia.
Eh?
Ikiingia uniambie.
Ah, nimeiona.
Imefika?
Eh, imefika nimeiona. Asante.
Basi poa, mimi niko samaki samaki hapo, ukifika tu hapa nipigie.
Ah, sawa.
Ah, poa.
Haina noma. Yeah.
Hey, jamani shemeji amekwisha.
Oya babu, leo ungekwepo samaki samaki, leo ungekwepo Morogoro, leo ungejipatia jambo.
Mimi ni mume wa mtu. Mimi singejiopolea chochote. Nafanya kazi yangu. Ndugu yangu shemeji ameisha.
Mbona 10,000 umetuma?
10,000 kwani nimetoa mimi? Mshikaji ametuma hela, sikalipia mshikaji challenge.
Lakini pia ngoja, msijali jamani, huu mchongo uliofanyika mtu ametumia 10,000 kweli, ila jamaa amelipa gharama zote.
Mshikaji amelipia hela. Hela ni ya kwake, sio yetu.
Umeona, jamaa amelipa gharama zote. Amesema hata kama dema atataka nauli wewe mtumie. Umeona?
Yeah.
Kwa jamani,
Kwa hiyo bwana, hii video sisi tunamtumia bwana nani? Bwana Aduli sisi tunamtumia.
bwana Duli.
Kwa atashuhudia tukio zima.
Yeah, of course.
Kwa mimi kama ningekuwa Morogoro, samaki samaki leo tungeishi.
Tungeishi mapema sana.
Kwa hivyo wangu unawaambia nini dada zetu wote ambao wana tabia hii ambao wanatuangalia hapo? Hebu unawaambia kitu gani? Unawashauri nini mwanangu?
Yaani ni bora kama mtu umpendi unamwambia, so unajua usimpotezee time. Huwa hamna kitu kinauma kama mtu anachana na mambo yake, anachana na familia yake, one time moja familia yake inakuwa inaumwa, anashindwa kuwatumia hela, anakujali wewe, anakulipia kodi, so unajua, yaani usichukulie poa.
Hivi hali ni ngumu, unajua ni kali, mtu anapata hela kwa uchungu, yaani mpaka anafikia tu mchizi anaamua atoe hela yake kwa ajili ya kumfuatilia namna gani ili anavompe. Kwa hiyo yani wasichukulie poa dada zetu, hali ni ngumu na hela ni ngumu, yaani mpaka ifikia tu mtu anakuhudumia usichukulie poa.
Okay, sawa. Na unamwambiaje mwamba alofanya hili swala?
Namba mambo jasiri ujue.
Mwanangu Abduli, natamani nimshauri kitu Abduli, lakini sijui upendo wake kwa huyu mwanamke ni mwingi kiasi gani, lakini kiukweli sijui labda wadada wa chuo bwana, sometime moja alikuwa na changamoto za chuoni chuoni, tena hususan kwenye masuala haya.
Hapa hakuna.
Na ukimfanyia challenge mdada wote wa chuo kwenye kipengele hiki, yani mara nyingi huwa hatokagi.
Mchizi anazingatia.
Kwa sasa ninachokiomba mimi, ninachokiomba ni kwamba sijui tufanyeje yani, hiyo haina shida. Sijui tufanyeje yani, lakini mwanangu changamoto hiyo. Ila mwanangu Duli wewe bwana, kama unaweza kumtengeneza mpenzi wako, kama unampenda sana mtengeneze, lakini hili ni jipu ndugu yangu. Kwa sababu leo leo tu mwanamke anakubali leo leo, hata angesema oh, yani leo leo anakubali kuja kuisha leo leo, uje usoma mwanamke.
Anakuja samaki samaki.
Mwanamke wa chuo yote akishasikia kwamba kuna hela imetangulia mbele, kuna laki. Umeona? Alafu kajithaminisha mwenyewe, hamna mimi hata natumia 10,000 alafu nikija unipe 40,000.
Yaani kajipunguzia bei. Alafu kitu kingine wanangu, mashemeji, mpenzi wako mlinde. Mlinde. Umeona hivyo sikia shemeji na nini kachanganyikiwa, unajua zile.
Yeah.
Kwa bwana da, kama kuna lolote la kuongezea, mimi roho imeniuma sana. Da.
Na kwa upande wangu mimi sina lolote la kuongezea. Umeona? Labda tu cha kuambia kama kuna mtu mwingine pia anataka kumchallenge mtu wake, chukua namba zipo hapo zinapita hapo chini.
Ya, chukua minamba hapo, sisi tupo kwa ajili yenu.
Umeona? Unaweza ukanicheki mimi hapa KNTZ, unaweza ukamcheki Zompa. Umeona? Namba zake utazikuta kwenye akaunti yake pia. Kwa tunafanya hizo kazi za kuhakikisha mahusiano ya watu.
Kwa imeisha mwanangu.
Usisahau kutufollow au vipi bwana eh? Usisahau kutufollow kwa sababu sisi tunachokifanya sio ujinga au vipi bwana, tunakufundisha namna gani ya kuishi na mpenzi wako au vipi. Kama hivi mchizi katutuma, tumeenda kumchallenge demu wake au sio? Tutampelekea majibu demu wake alikuwa samaki samaki.
Kwa siku kote mnakuja leo mchumba samaki samaki angeisha. Leo.